Namshukuru Mungu, nafikiri tumemaliza mechi salama and ilikuwa ni mechi nzuri, ni mechi ambayo tulianza na kuwapa pressure wapinzani wetu ili tuweze kufunga magoli ya mapema, na nafikiri tumefanya hicho kitu, ilikuwa ni nzuri kwetu, lakini baada ya dakika 20, 25 wachezaji kama walishuka, walipoteza ile rhythm yao, lakini ilikuwa ni nzuri kwa sababu tushafunga goli mbili. Walikuwa Madagascar wako wazuri, wanakuwa wao wepesi, wanacheza mipira mirefu na wanawini second ball. Ilikuwa ni ngumu kwetu sisi, lakini tumerudi katika kipindi cha pili baada ya kusawazisha baadhi ya mambo. Nafikiri ilikuwa ni nzuri kwetu, tulikuwa katika nidhamu nzuri ya ulinzi na tulikuwa tunajaribu kushambulia kwa mipira ya haraka, counter attack na break attack na ili work out. Mwisho wa mchezo nafikiri ilikuwa ni matokeo mazuri kwetu kwa sababu ilikuwa tunataka lazima tushinde, sio? Nafikiri tulideserve kupata matokeo. Na bado tuna mechi moja ambayo tunahitaji kumaliza vizuri vile vile kuhakikisha kwamba tunaongoza ile kundi, sio? Bado michezo ambayo wa baadhi ya timu wanaendelea. As long as I'm happy kwamba tuna 100% kwamba tumeweza qualify. Kwa hivyo of course tunajaribu kumonitor kwa sababu najua tunacheza na nani, baadhi ya timu ambazo tumeanza zamani, so jana au leo baada ya kushinda hii mechi tumejaribu follow up some match katika kundi ambalo naamini kwamba tutakutana naye mmoja. Kwa hivyo we need to work on that. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunajipanga kila maeneo kuhakikisha kwamba mechi ambazo zinafuata tunacheza vizuri. Kwa hivyo akili yetu kwanza ni kuhakikisha kwamba tunamaliza vizuri katika mechi ya kwanza. Nikutoa wasiwasi, tumekuwa wazoefu, hata qualify nyingine tulikuwa hivi hivi. Kwa hivyo nafikiri tuna progress. Hicho cha kwanza. Watanzania waendelee kujitokeza, kauli yangu tunajua wanatusapoti na wamekuwa wametusapoti kwa muda mrefu katika mashindano tofauti, na nimehamasika kuona wamekuja, wamekuwa wengi leo, kila siku zikizidi wanajenga imani na timu yao, ni kitu kizuri. Mimi niwatoe wasiwasi, waendelee kutusapoti na sisi wanajeshi wao tutapigana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba yale malengo yetu na malengo yao yanafanana, na inshallah heri tutashinda.